Bana, moja ya kazi ambazo zinafanya vizuri ni kazi za mwamba huyo ambaye anakutanisha naye ambaye anaitwa Casroma, alimaarufu kama Casroma. Nafikiri kwamba unamtambua, ni shabiki sugu wa timu ya D1. Anafanya vitu vikubwa sana kama unavyoviona kwenye picha hiyo ambayo inakwenda kupita. Ni mshabiki ambaye ni sugu damu damu, amefanya vitu vizuri sana, lakini pia leo amehamia wapi? Amekwenda kwenye mziki wa Bongo Flava. Tunataka kujua how, nini kimetokea mpaka aweze kuachana na ushabiki haje huku, labda bado ni shabiki au ni nini ambacho kimetokea kati, au kwenye mziki wa Bongo Flava kuna kitu gani ambacho kipo ndani? Ye, kabla ya yote tunataka nisikie ngoma mpya sana ambayo amekwenda kuitoa, bado haijafanya nini? Haijatoka, lakini inapikwa pikwa, inatengenezwa. Tunaomba DJ kwa muda huu labda tupe kigongo hicho hapo tuanze kuenjoy nacho tukiwa na Casroma ndani ya mjengo wetu. Lakini pia atakwambia kwenye mziki wa Bongo Flava yeye anaitwa nani sasa hivi? Amebadili jina au ameongeza kidogo? Tutakwenda kuona sasa hizi. Ye. Hiyo ni ngoma kutoka kwa Casroma. Anafanya vizuri jamaa huyo hapa.
Biselema bakule ngambo.
Wapi Jean-Claude Wetangila mwana poto?
Bakule ngambo mama biselema bakule ngambo.
Wapi Sharu bilionea na USA?
Bakule ngambo bakule ngambo bakule ngambo mama bakule ngambo bakule ngambo mama bakule ngambo bakule ngambo bakule ngambo bakule ngambo mama biselema bakule ngambo bakule ngambo mama biselema bakule ngambo.
Biselema, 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 Kulenga, Biselema, Biselema, Biselema.
Yete wapi misijo yete? Hamisa Sun Entertainment. Wapi Bijou Diama, mwanamke wa kipekee kambini? Charlotte Winene.
Alebeni alebe wanakoe
Mbembe na alebeni ba wakondela malo obe ebe wala sura oo. Dodolina Ferasi.
alebe
Tu ise aba bembe beto bana mwakone beto bana mushimo tolo cha boli bito mushimo eta mushimo bochi ba marandevu mwacho mwaibo balumia na masika beto bana
alebeni
Yes, DJ, pamoja sana, pamoja sana.
mushimo kona ito asili ya betu abolo na balumeana ebo bange beto babwambaka mushimo kona ito asili mtwale o malo o automena weko falanga otomene ntiko
Tumekwenda kumsikiliza Castro. Da, ise jamaa mwamba huyu hapa anafanya vizuri sana. Eh bana, nakwambia leo utaenjoy vitu vingi sana kwa sababu hiyo ilikuwa ni kwenye tumesikia ngoma kama hiyo, lakini tutakwenda kusikia sasa live, wanakwenda kutuimbia live. Kuna mambo mengi utakwenda kuenjoy nayo siku ya leo. Like inawezekana labda leo is your first time unaingia ndani ya BNK TV, usisahau kusubscribe, kushare, kulike and comment ili uwe wa kwanza kuweza kupata mambo yetu. Lakini pia ndani ya BNK kuna vitu ambavyo ni vya msingi sana vitakavyokujenga katika maisha yako na kukufanya wewe usipoteze muda wako bure kutizama sisi. Yeah, mambo vipi?
Poa bro, namshukuru Mungu, fresh kabisa,
Mambo yanaendaje sasa? Kama kawa. Naona uko vizuri sana ndugu yangu.
niko poa bro.
Eh bwana, tunakufahamu kama Casroma, vipi? Jina lako halisi unaitwa nani?
wapi Petika wa Rajabu
Jina yangu halisi mimi ni Dieudonné.
Jedone.
Kwanza mimi nina majina mengi, tuachane na Dieudonné.
Tuna okay.
Siku nilipozaliwa mamangu aliambia walinipanga jina Hamisi, kwa kuwa sisi tulikuwa katika dini ya Kiislamu.
Hamisi.
Mamangu alinipanga Hamisi.
Hamisi.
Kutoka Hamisi mama akakuja kubadilisha akasema kwamba inatakiwa mimi nipangiwe jina ya kaka yake, wakanipanga hiyo Dieudonné.
Kaka yake.
Kutoka hapo mama tena akakuja kubadili, baadaye nilipoanza shule mama akakuja kubadili akasema kwamba hapana, kaka yangu mimi jina yake ya shule ilikuwa ni hivi, natakiwa na wewe ufuatie jina yake ya shule ni hivi.
Okay.
Ndio wakaniita jina ya Kazalwa Msembwa.
Okay.
Hiyo ndo jina yangu mimi. Pale ni jina mbili tofauti, kuna jina ya Kibembe na ya Kirega.
Okay.
Hiyo Kazalwa ni Kirega, kwa kuwa mimi ni mpu wa Barega.
Kirega. Okay.
Kibembe wa Shimnyaka, juu mimi ni Mnyaka.
Okay.
Ile ponga ya Shinyaka.
Yeah, okay.
Niko Munyaka wa Munyaka, ndo wananiita Msembwa.
Msembwa.
Ya iye tu Banyaka baba.
Okay. Eh bwana, tukiangalia hayo ni majina marefu sana ambayo unayo, lakini leo watu wanakutambua kama Casroma. Vipi Casroma ilitoka wapi?
Kasroma wakati nilipoondoka Kongo DRC, nilipofika Uvira pale, Nilikuta vijana wanavaa Kasroma.
Mhm. Yes.
Kasroma ni kaptula fupi.
Okay. Okay.
Sasa mimi ile style nilitokea kuipenda.
Okay.
Alafu mimi nikaanza kuivaa sasa, na mimi nikaanza kuivaa.
Okay.
So wakati nilipotoka Kongo, nilipofika kambini, watu wa kambini waliona kama ni kitu kigeni kwao. Ila kuna wajanja ambao walikuwa wameshaenda DRC wakasema ule jamaa anatumia Kasroma, anavaa Kasroma.
Okay. Kasroma.
Ndo wakaanza kuniita Kasroma. Ndo watu wengine wakatambua hiyo jina kwamba mimi ni Kasroma kupitia kuvaa Kasroma.
Mhm. Wewe ni Kasroma. Okay.
Kisha baada hapo nikaanza mambo ya dance lakini yalifeli.
Okay.
Nikaingia katika mambo ya ushabiki, nilileta jina kabisa.
Okay.
Watu wengi wananifahamu katika mambo ya ushabiki ya D1.
Okay.
Lakini baada ya hapo kipaji, kama mtu akiwa na kipaji unaweza kuwa unafanya mambo mengine lakini una malengo yako ya kipaji.
Okay.
Sasa hiki ambacho ninachofanya hapa sasa hivi kwa leo, hichi ni kipaji changu cha muziki.
Okay.
Nilikianza toka bado ningali mdogo, nilikuwa nasema mimi nitakuwa mwanamuziki, mimi nitakuwa mwanamuziki.
Utakuwa mwanamuziki.
Nilikuwa nafuatilia wasanii mbalimbali, ilikuwa inanipa feeling ya kuendelea kuwa mwanamuziki.
Okay. Okay.
Na mpaka sasa hivi mimi nafanya muziki sasa hivi.
Okay, Kasroma, moja kati ya vitu ambavyo watu wanaviona kwako ni moja kati ya mabadiliko ambayo ulikuwa ukiyafanya wewe, yani unajitengeneza mwili wako wote unaujaza rangi kwa ajili ya ushabiki wa D1.
Ndio.
Labda ni kitu gani ambacho labda kilikuwa kinapush wewe kufanya vitu kama vile?
Kwanza kitu cha kwanza nilikuwa napenda timu yangu.
Mhm.
Alafu nilikuwa napenda kufanyia timu yangu surprise. Kwa kuwa vile vitu kipindi nimeanza nilikuwa ninafanya mimi kama mimi.
Okay. Uh-huh. Okay.
Lakini kipindi kilichofuata hivi nikaanza pata masapota.
Okay.
Kuna brother mmoja anaitwa Milemba, alikuwa kipa wa D1, alinisupport.
Mhm. Yes.
Kuna brother mwingine anaitwa Hamisi Hassan TV, na ana TV kama hii, yupo Marekani.
Okay. Okay. Sawa.
Alinisupport akaniambia kwamba mdogo wangu, kitu ambacho unafanya hatujawahi kufanyika kambini, nitaendelea kusupport.
Mhm.
Alikuwa ananilipa yeye kama yeye alikuwa ananilipa. Hamisi huyo bado hapo Milemba.
Okay. Mhm.
Hamisi kama Hamisi alikuwa ananilipa 80,000 kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Milemba alikuwa anatoa 50,000 kwa mwezi. Yaani hela ambayo nilikuwa napata kwa mwezi ilikuwa 130,000 katika mambo yangu ya ushabiki ya D1.
50,000 kwa mwezi. 30,000. Okay.
Ilinipush sana mpaka sasa hivi niko vizuri.
Yeah. E bana, tukiachana na mambo ya mziki au tukiachana na mambo ya ushabiki wa D1, natumai kwamba watu wamekutambua sana pale na ulikuwa unafanya vitu vikali sana ambavyo watu walikuwa wakifanya wakiona hivyo wanasema kwamba da, Kasroma amefanya kitu. Kasroma amefanya jambo fulani. Lakini tukirudi back kwa leo sasa tulivyo, natumai sasa hivi watu wanakutambua kwenye mziki, unafanya vitu vizuri kwenye mziki.
Ndio.
Labda ni kitu gani kilikupushi kuachana na ushabiki ukaja kwenye mziki?
Muziki nilisema toka mwanzo kwamba ni kipaji changu.
Mhm.
Ya toka utotoni nilikuwa na hiyo ndoto ya kufanya muziki toka bado ningali mtoto.
Okay. Sawa.
Ndio maana mimi niliamua tena mimi. Sasa hapa nakuja kudhihirisha kwamba Kasroma naweza kila kitu. Kama ni ushabiki naweza, kama muziki mimi naweza. Lakini muziki ni kipaji, hiyo ni ndoto yangu, sio kwamba ni kipaji, ni ndoto yangu nilikuwa nawaza toka mwanzoni.
Okay.
Sasa mimi nitakuwa mwanamuziki.
Kwa hiyo unaahidi mashabiki vipi? Utakuwa shabiki pia na unaimba mziki?
Sasa hivi mambo ya ushabiki nazingua.
Maana ukijichora vile nini na ukiwa mwana muziki itakuwaje kitu kama hicho? Labda mashabiki wako wataonaje kitu kama hicho?
Mambo ya ushabiki nazingua kwa nini? Sasa hivi mimi nina mke.
Okay.
Mke wangu kwanza hataki mimi nichore chore mambo ya kuchorwa nini najipaka paka rangi, mke wangu hataki.
Okay. Okay.
Kwa sasa hivi ushabiki wasinitegemee tena, bali sasa hivi na familia na mke.
Una familia.
Yale mambo nilikuwa nafanya kabla sijakuwa na familia, sasa hivi na familia.
Okay. Mhm.
Sasa hivi na mke naheshimika kitaani, kila mtu Kasroma, mke wa Kasroma, watoto wa Kasroma. Natakiwa nikuwe najiheshimu mimi baba kama baba. Natakiwa, ndio maana nilihamia kwenye muziki.
Labda niulize kitu hivi, labda mtu akiwa na familia au kujichora inakuwa na msingi gani?
Ndio.
Mtu akiwa na familia au mtu ambaye hana familia ndio anaweza akajichora au ikaweje? Kwa sababu sasa hizi umeona kwamba nina familia, siwezi kufanya kitu kama kile. Wewe ulikuwa unaona unafanya kitu, ulikuwa unafanya kitu gani labda kwenye jamii?
Kile kitu mimi kwangu kilikuwa vizuri kwa kuwa mimi nilikuwa naona ilikuwa inaniingizia. Ila watu wengine walikuwa wananichukulia mimi kama chizi.
Mhm. Kama chizi.
Lakini mimi ilikuwa inaniingizia hela.
Mhm.
Kama toka leo sasa hivi wajua kwamba ile kitu ilikuwa inaniingizia kwa mwezi, ilikuwa inaniingizia 130,000 kila siku.
Mhm.
Sasa hivi mpaka sasa hivi na nyumba ya bati na vizuri, mimi naishi vizuri na mke wangu na nyumba ya bati.
Okay. Mhm.
Kuna vijana wengi kambini wanaishi kwao, lakini sasa hivi mimi naishi kwangu.
Okay.
Ile kitu ilinisupport kupitia kwanza hiyo njia. Hata mke wangu alikuja kuamini, wewe watu wanakuchukulia hivi, lakini mbona unatengeneza mambo mazuri kupitia hivi?
Okay. Yes.
Akatokea kunipenda sana zaidi ya kitu, kwa kuwa alichukulia kama mimi ni Ni muuni.
Okay.
Lakini huyu jamaa mbona watu wanamsema yeye ni muuni?
Yes.
Lakini vitu ambavyo anafanya ni vitu vikubwa.
Vitu vikubwa sana hivi.
Mke wangu alitokea kunipenda sana kwa kitu. Lakini akaniambia mimi kama mimi ukitaka kuishi na mimi sitaki mambo tena kujipaka rangi.
Yes. Okay.
Nitaweza kuwaomba timu ya D1 waweze kunisamea kwa hilo, wanisamee.
Wakusamehe.
Hata Bilombe alitaka kunisajili tu kwamba nilikuwa napaka rangi, nilikataa.
Mhm. Ulikataa.
Nilikataa. Jean-Claude Utangila mwana poto ni wakala Jean alikuwa ananifuata akaniambia kwamba tunatakiwa tuandike mkataba.
Okay, sawa. Mhm.
Wanisajili walikuwa wanatakiwa wanipe 300,000 kwa usajili.
Kwa usajili.
Na kila mwezi ni unapata shilingi 50,000.
Aise, kumbe mpira umekuwa mpaka shabiki anasajiliwa.
Sasa hivi kambini mpira unalipa.
Mpira unalipa eh.
Sasa hivi kambini mpira nalipa na mambo ya muziki nalipa sana.
Okay.
Sana tena sana.
Labda kati ya vitu ambavyo labda tuende sasa kujikita ni kwenye mziki. Ilikuwaje labda uchague style ambayo unaimba sasa hivi? Imekuwaje labda uchague style hiyo? Mhm.
Hii style ya mkonga nimeichukua hivyo kwa kuwa management.
Mhm. Management yako.
Management ndio nilazimisha nifanye kitu kama hiki.
Okay.
Unajua watu wengi wanasema Casroma hajui kuimba, anarudilia zile nyimbo za kizamani.
Mhm. Mhm.
Tukiangalia Berna, Sadi Baba wote wanarudilia zile nyimbo za kizamani.
Mhm. Za kizamani. Eh.
Sawa, bali tunarudisha watu kwenye mudi wa sawa popote pale walipotoka, wakumbuke ile asili yao.
Okay.
Unakumbuka hizo nyimbo zilikuwa zinapigwa kule asili kwetu. Ale benie, ale nzea wala koe.
Nyimbo za asili hizo.
Tulikuwa pale kwetu Kongo, tukasikia vimwemwe.
Mhm.
Wamoja wakaenda Elambo, wengine wakaenda Elanda, wakaja na miembe tukasewela.
Mhm.
Hizo nyimbo zilivuma. Na ndio maana Wasadi Baba wanazirudia. Na ndio maana mimi nikaona niingie kweli muundo kwa kuwa pale pale, kwa kuwa sasa hivi Wabembe tuko kimataifa.
Okay. Ukaingia pale pale. Mhm. Okay.
Hatuko kambini ama hatuko Kongo tu. Sasa hivi tuko kimataifa kuanzia Rwanda, Burundi, Kongo, Marekani, Ulaya, pote pale tunapatikana Wabembe.
Okay. Okay.
Na ndio maana niliona nitambulishe muziki wetu wa Kibembe. Ila mambo mengine nitafanya zaidi ya haya mbeleni.
Okay. Vipi labda tulikutambua kama Casroma baada sasa ya wewe kuwa shabiki wa timu ya D1. Vipi sasa hivi labda watu wanakutambua kwa jina gani baada ya kuanza sasa kuimba mziki?
Sasa hivi jina langu la muziki naitwa Castro Boy.
Mhm. Castro Boy.
Castro Boy ndo jina langu.
Boy imetoka wapi?
Hiyo boy nilipenda kwa sababu unajua mimi ni mshabiki wa wasanii wakubwa ambao wanajua muziki.
Mhm. Okay.
Mimi Tanzania mimi msanii ambao nashabikia ni Konde Boy.
Konde Boy.
Konde Boy, Konde Boy, Castro Boy.
Yeah.
So unajua tuko pamoja tu.
Okay. Imeendana hiyo. Ni vitu ambavyo vinaendana endana hiyo.
Vitu vinaendana, vitu vinaendana hivi.
Okay, basi twende katika, kuna ngoma moja ambayo niliwahi kuisikia ukasema kwamba utatoa video. Vipi ulifanikiwa kutoa video au ilikuwaje?
Ndio Kaolewe ile, Kaolewe.
Mhm.
Ile ilikuwa ni nyimbo ya kwenda kuboost kipaji. Nilikuwa najaribu kwamba kweli mimi Casroma naweza.
Mhm. Okay.
Na baada ya kutoa ile nyimbo, kwa kuwa nilienda katika studio mbovu, Stovicha, mbele ya Mungu tena naongea. Ile studio ambayo niliongelea, nilioimbia ilikuwa ni mbovu.
Mhm. Mbovu. Wapi huko?
Wewe utasikia jina, sasa amejitapa kule.
Amejitapa ndani eh.
Amejitapa kule, ule jamaa ule ni mbovu.
Mhm.
Kuna rafiki akasema kwamba hapana, wewe unaweza mziki. Alijua kitu ambacho kiko ndani yangu. Anaitwa Killer Boy.
Okay. Killer Boy.
Yupo Marekani, yupo State. Akatuma hela, akanitumia 100,000 na shilingi 50,000.
Okay.
Akaniambia tafuta studio nzuri kwa gharama yote kambini, ufanye mziki.
Mhm. Okay.
Nilipokaa nikaangalia, nikatafuta DJ ambao niliyompresent na niliyompenda mimi na ambaye ninapenda mpaka sasa hivi ni anaitwa hapa Sperbit.
Mhm. Spare Beat. Anapatikana wapi?
Sperbit anapatikana kama Pede, najua Pede huko.
Okay.
Aliwahi kutengeneza BK E D D D K.
Okay.
Alitengeneza nyimbo ya huyo hapa anaitwa Recognition.
Rocky Nation.
Ai chokoro. Tuachane hapo, alitengeneza tena nyimbo ambayo inaitwa hii nyimbo ya nani ya Sperbit, nani huyu hapa anaitwa, nimesahau jina hapa. Special.
Special Boy.
Special na Sperbit.
Okay.
Kuna nyimbo fulani wanaimba imba hivi, sijaisoma soma kwa kuwa sijaifuatilia vizuri.
Okay. Sawa sawa. Ngoma zote zimefanyika pale.
Ila zimefanyika pale kwa Sperbit.
Mhm.
Hata jamaa mwenyewe Killer Boy alitaka hiyo hii ya nyimbo yangu ambayo nimefanya sasa hivi nifanyie pale.
Okay.
Lakini tulipoenda kwa Sperbit kuna mambo bado hajakamilisha katika studio yake. Kwa alikuwa anafanya midosho Kigoma, akahamia kambini.
Okay. Okay.
Sasa kambini bado hajakamilisha.
Yes.
Unajua anajisupport yeye kama yeye.
Sawa. Okay.
Anafanya mambo yake yeye kama yeye mwenyewe.
Mwenyewe.
Sasa Kuna vitu bado vimekosa studio. Kwa kuwa studio ni gharama bro.
Okay.
Studio ina gharama sana.
Sasa kitu ambacho labda nataka nitambue sasa hivi, kuna mtu alikataa kwamba usijipaki tena kuwa shabiki. Vipi labda kuimba mziki amekuruhusu afu au inakuwaje kitu kama hicho?
Kwa mziki turo ya kwanza gisi nilipopiga nyimbo yangu ile Kaolewe, watu walikataa.
Walikataa.
Walikataa tu kwamba huyu jamaa hapana. Huyu jamaa mnafoji kuimba, huyu jamaa haeleweki, mara kwenye mziki, mara anauza baa, mara nini.
Okay.
Kwa kuwa mimi kazi yangu mimi nauza baa.
Okay.
Mimi ni msanii lakini nimeajiriwa
Basi labda twende katika wimbo ambao tumekwenda kuimba hivi soon au tumekwenda kucheza hapa. Nataka labda utupigie live kwanza tuweze kusikia. Tusikie kionjo ambacho kipo live.
live.
Yeah, let's go.
Sasa. Mabele mamina mamanu nabino masele mabasoshie mwanae tenge kolo mwanae tenge kolo tenge kolo mwanae tenge kolo alebeni alenze awala koe aibile shindili ya omwea alebeni alenze awala koe aibile shindili ya omwea.
Vipi labda katika watu ambao wameshatoa support kwako, labda kwa sasa hivi ikoje, labda wanakusupport pia au inakuwaje kitu kama hicho?
Watu ambao wananisupport, wale watu kama wananisaidia, sio kwamba kunisupport. Kifupi mimi sijakuwa na management ambayo iko kamilika kabisa, mimi kamilika hii hapa ndo yenyewe kabisa management bado sijakuwa.
Yes.
Unasikia? Lakini kuna watu wamejitoa kunisaidia, wananisaidia, wanatuma hela, fanya hivi, fanya hivi, ila sijapata management.
Yeah.
Na yeyote yule ambaye atakayejisikia kufanya kazi na mimi kupitia ngoma zangu hizo ambazo nasikia, karibu nimemkaribisha akuje.
Okay. Yeah. Milango iko wazi.
Milango iko wazi. Milango iko wazi.
Vipi, niliwahi kusikia tetesi kuwa Ken Dullo alikuwa ni mwalimu wa EMODA. Vipi, unajua kitu chochote kuhusiana na hicho?
Mimi nafahamu kidogo ila sio sana. Sio kwamba eti nafahamu sana kindani ndani. Kwa kuwa kipindi Ken Dullo alikuwa na mia, alikuwa anafanya zoezi D1 kwetu kule D1.
Yeah.
Alikuwa kuja na EMODA. Ken Dullo anafanya zoezi hapa, anamuongoza EMODA.
Yeah.
EMODA fanya hivi, fanya hivi.
Okay.
Alafu siku hiyo nani Ken Dullo tuambie tu kwamba EMODA ni mtu wake wa karibu sana.
Okay.
Na hapo EMODA alikuwa bado hajakuwa na jina. Ken Dullo hapo ameshakuwa na jina.
Okay.
Alikuwa ameshatoa ngoma ambayo iliiti ile, alimba na Pamela, alimba na Salva Zedon, zile zote nyimbo zilikuwa hapo EMODA bado kabisa.
Okay. Yeah. Okay.
Ila alikuwa anafika naye kule, anafika anasema tu kwamba huyu hapa ni rafiki yangu, tunashauriana mambo baadhi baadhi.
Yeah.
Ndio nilipoanza kumfahamu EMODA toka mwaka 2016.
Okay. Yeah.
Ndio.
Vipi, neno la mwisho labda kwa mashabiki wako na watu wa kutazama kwa ujumla?
Kwa mashabiki wangu ni kusema kwamba nimeshukuru sana mimi kufuatilia kipindi hichi.
Okay.
Ningependa sana muendelee kufuatilia kipindi BK TV.
Okay.
Kwa kuwa mambo yangu yote nitakuwa nayafanyia hapa hapa BK TV.
Okay.
Japokuwa hata zingine TV zitakuwa zinanichukua, lakini mimi BK TV ndo ambayo TV yangu ambayo mimi napenda kufanya vitu. Kwa kuwa ndo TV namba 1 kambini ambayo inafanya mambo ambayo yana quality. Wana studio nzuri, wana mambo mazuri, wanafanya mambo tofauti, wanafanya mambo ya kisasa ya mjini tofauti na watu wengine.
Okay. Okay.
Ningependa mfuatilie BK TV, mtanijua. Mimi kwa jina naitwa Castro Boy. Na mambo yangu yote yote mimi mnafuatilia BK TV na kwenye account yangu, kwenye channel yangu ya Castro Boy.
Okay, huyo alikuwa ni Castro Boy kutoka ndani ya mjengo wetu wa BK TV. Tulikuwa naye toka time ile mpaka time hii hapa. Natumai umeenjoy vitu vingi kutoka kwake, lakini pia kuna mambo ya msingi aliyoongelea kuwa ulimtambua kuwa shabiki wa D1, lakini leo amezama kwenye mziki. Kama unaweza ukaondoka ukatoka D1 pia ukamfuata kwenye mziki, ni jambo la msingi sana, utakuwa umempa support kubwa sana. Lakini pia anakuhitaji wewe ambao una cha kwako cha mfukoni cha kutoa kwa ajili yake, unaweza ukakitoa pia kwa ajili ya kuhakikisha kuwa mziki unasonga mbele. Lakini pia kuna mambo mengi amekwenda kuyazungumzia, nafikiri utaenjoy vingi ukifuatilia interview hii. Ni mambo mengi sana ambayo tumekwenda kuongea naye. Lakini pia usisahau kusubscribe, kushare, kulike and comment channel yetu ya BK TV Online. Pia mfuate Castro Boy kwenye channel yake uende kuona kazi za msingi, kazi za maana, kazi ambazo zinakufanya wewe mbembe ulioko maeneo yote ucheze. Unajua bwana, kuna miziki fulani hivi inapopigwa, hata kama ulikuwa uko wapi, ulikuwa unapika, ulikuwa unafanya nini, utadensi, utaacha kupika, unaanza kudensi. Kwa Ana ngoma kama hizo hapo zinakufanya udensi maeneo yote ulipo. Eh bwana, si mwingine alikuwa ni Anzuruni kutoka wilaya Kasulu mkoa wa Kigoma nchini Tanzania. Bila kusahau behind of camera tuko na Pacho Mwamba Casco Boy tajiri anatushikia kamera.